Naweza sema kama ama vizuri, tunajua kama katika historia Yanga ilikuwa haijafunga mchezo kwa na tumeona kabisa kama ilikuwa mechi ngumu, mwenye tulikuwa tunacheza naye amejiandaa, wana kocha mzuri mwenye yuko na uzoefu na timu yao niko nzuri, ni timu yenye hata kwa standing inashimama vizuri, lakini naweza sema kama ni na sisi tumeonyesha mchezo mzuri na tulionyesha kama tuko concentrate kwa kusema tutafute hizi pointi tatu.
Kipindi cha kwanza ulionekana kama kidogo Biashara wakitawala uwanja, wakitawala mchezo zaidi. Nini uliwaambia wachezaji wako kipindi cha pili wakarudi wakabadilika na kupata bao la ushindi?
Mimi naweza sema kama kwangu sisi tuliumudu mchezo sana kipindi cha kwanza kuliko kipindi cha pili, lakini kipindi cha pili nasema kama njo penye tume create opportunities za wazi. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunaumudu mpira, lakini tukifika kwenye final third maamuzi yetu hayakui vizuri, lakini katika kipindi cha pili maamuzi yetu kwenye final third yalikuwa mazuri, pressing yetu na kutembeza mpira, kutafuta njia ya kupita ilikuwa vizuri zaidi.
Kiwango kwa ujumla pengine kwa leo umekiona vipi? Kiwango cha wachezaji tofauti na mechi iliyoisha ambavyo ulisema kiwango labda haikuwa vizuri. Leo performance ya vijana umeonaje?
Naweza sema kama performance ilikuwa vizuri. Na kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, hata tuku create more opportunities. Kipindi cha pili pako vitu vitu hatukuendeka gisi nilikuwa nataka, lakini naweza sema kama tuko tuna improve kwa kila game tunaenda, na hata mimi na wakati tunacheza naona kama kuna kitu chenye kiko kinageuka, na hiyo pointi tatu tunapata inatupatia confidence ya kutumika bila pressure ya mtu wowote.
Kiasi gani Ditram Nchimbi ameumia?
Naweza sema kama hakuumia, ni alipata kidogo maumivu ya kwa nyama ya pazia juu. Unaona alitumika sana na alikuwa anafanya masiku hafanyi effort ya yenye alifanya, na game fitness yake haikukuwa nzuri gisi inapasha kuwa, lakini sio mchezaji mwenye tunasema kama atabaki nje muda mrefu.
Bado upo ugenini kuelekea game yenu dhidi ya Gwambina. Tutegemee nini mwalimu kwa mechi zote ambazo unaendelea kushinda mpaka leo?
Sisi kitu tunaenda kufanya hivi, tunaenda wenye wamecheza wapate recovery nzuri. Tuna mechi ingine ngumu Tuesday, tusababu kwanza ya matokeo ya leo, afu tutafute tena zingine pointi tatu. Sio kusema kama Gwambina imeshindwa jana goli 3 afu tukaichukulie kama ni timu ndogo. Hapana, iko kwenye uwanja wao na ni timu yenye mbele imefanya vizuri. Sasa na sisi kujiconcentrate 100% na kabisa na nguvu yote.
Tuambie majina kocha. Tuambie majina yako.
Kaze Cedric.
Ni kocha Kaze Cedric.
Kwa leo unakizungumziaje?
Alikuwa kiwango kizuri kama wachezaji wote. Ni mchezaji mwenye vizuri na alikuwa na ngoya na yeye chance yake kwa kusema aoneshe chenye anaweza, na tulikuwa tunajua kama mechi ya leo atatusaidia na kiwango chake kabisa kilikuwa kizuri na nimefurahi gisi amecheza. Kuna tu vitu tudogo tudogo, wakati tuna mpira hatuwezi kwenda mbele, kumiliki mpira tu space tudogo tudogo, ni tu vitu vyenye ataendelea na improve, lakini ni mchezaji mzuri tena mchezaji mwenye atasaidia timu.